Taasisi ya Tanzania Girl Guides Association inaendesha miradi tofauti ukiwemo mradi wa msichana na mabadiliko ya tabia nchi. Mradi huu ulianza mnamo mwezi wa 9 mwaka 2022 na tunahitimisha mradi wetu mnamo tarehe 15 mwezi wa pili 2023. Ndugu mgeni rasmi, tangu mradi wetu uanze kuna mafanikio ambayo tumeyapata ikiwemo na moja, kupungua kwa uchafuzi wa mazingira katika shule za msingi na sekondari, mfano shule ya msingi Jom, shule ya msingi Viwandani, Mwasele sekondari pamoja na Mazinge sekondari. Kushiriki katika matukio mbalimbali ya upandaji wa miti katika wilaya yetu ya Shinyanga Manispaa, mfano kata ya Ibadakuli na Ujamaa shule ya msingi. Tatu, kufanyika kwa shughuli za uvunaji wa maji ya mvua katika shule za msingi, mfano Mwenge shule ya msingi, Jom shule ya msingi, pia Ndembezi shule ya msingi. Nne, kutuma mwakilishi katika mkutano mkuu wa mabadiliko ya tabia nchi nchini Misri mnamo mwaka 2022. Ifuatayo ni changamoto yetu tunayokutana nayo wakati wa kufanya kazi. Ni ukosefu wa fedha za kutosha katika kuendeshea mradi wetu wa msichana na mabadiliko ya tabia nchi. Kuwepo kwa pipa za kutunzia taka mashuleni, pia maeneo ya biashara yenye mkusanyiko wa watu wengi ili kuweza kupunguza uchafuzi wa mazingira. Nne, kuwepo kwa matanki ya kuvunia maji mashuleni ambayo yatasaidia shughuli ya uvunaji wa maji ya mvua ili kuepuka athari wakati wa shida za maji hasa kwa watoto wa kike.
Tulielekeza nguvu kubwa sana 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 kwenye uwekezaji. Tumeelekeza kwenye ujenzi wa masoko, mnaona harakati tunazoendelea nazo, kuboresha muonekano wa mji ili kuvutia uwekezaji zaidi, ili mapato yakuwe yaweze kuendana na ukuaji wa idadi ya watu. Sisi tunaelewana vizuri? Tufike wakati ongezeko la mapato ndio lina mechi na ongezeko la idadi ya watu. Sasa mtaona mwaka jana tulifanya kampeni kubwa sana. Tukaingia mkataba na wazabuni kadhaa ya supply ya madawati. Kwanza tukaanza na viti na meza kwa ajili ya sekondari zetu. Tulikuwa na changamoto mpaka watoto wa kidato cha tatu walikuwa wanakaa chini na wengine walikuwa wanakwenda na viti vya plastiki mashuleni. Ile hali tumeiondosha. Sasa hivi hatuna mwanafunzi yeyote sekondari anayekaa chini na wala anayekwenda na kiti chake kutoka nyumbani. Tukianza na hili la madawati, tumeona kwamba ni mahitaji ambayo yanakuwa kila siku. Kama hatuwekezi, hakuna wakati swala la madawati litakuwa limekosha. Kwa hiyo tumeona tuanze kwa kuwekeza vizuri kabisa kwa nusu ya mwaka, lakini mpango unaofuata sasa ni kwenda tunahakikisha kwamba hatutakuwa na upungufu wa madawati kwa shule zetu zote ndani ya manispaa ya Shinyanga.
Kwa nini tumekaa hapa? Kwa nini hatukukaa sehemu nyingine yoyote? Tumekaa hapa kwa sababu kuna miti ambayo inaweka kivuli. Kwa hiyo miti hii inatupatia kivuli ambacho tunafaidi tu bure. Kwa hiyo tulichokifanya tumefanya vizuri, na tunategemea hiyo miti tuliyoipanda leo ikue, igalishe kivuli na baadaye tufaidi kama tunavyofaidi miti iliyoko hapa.